Ambao mnatupokea kutoka sehemu mbalimbali za nchi hii, wale mko nje ya nchi hii ya Kenya, nimewasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Wale mko YouTube, karibuni sana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokolewa na Yesu, neema yake imenitosha, utukufu wake umenitosha. Namshukuru Bwana na ninasema ni asanti. Ninampenda Mungu huyu kwa sababu ya kuniokoa. Wapendwa, ninatafakari ya kwamba umbali ambapo Bwana amenitoa kila siku, kila dakika, ninapotafakari ninaona ya kwamba kwa kweli nina deni kubwa sana ya kumfanyia Mungu kazi. Nina deni kubwa sana ya kumfanyia Mungu kazi. Ndiposa wengi waliofungwa wakaweza kuonja hiki ambacho nilikionja, na nikahisi ya kwamba baada ya kukionja nitaishi katika njia za Bwana siku zote za maisha yangu. Praise the name of the Lord. Nataka tuende katika Biblia Takatifu. Kama umemaliza kushare, barikiwa na Bwana na kutende mambo mema. Kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 16. In the book of Jeremiah chapter number 30 verse number 16, na utabarikiwa. Ukifika pale niambie umefika, utabarikiwa sana, maana mimi nitasoma. Jeremiah 16, Jeremiah 16 mlango wake, mlango wa 16 mstari wa mlango wa 30 mstari wa 16. Na kwa wanadada wote ambapo ni wapendwa wetu Pillar of Heart Worldwide Church, all women ambao mko hapa, Happy Women's Day. Hallelujah. Happy Women's Day. Wale wanadada wote ambao mko hapa, wale wanadada ambao wamesimama katika haki, wale wanadada ambao ni responsible katika maisha haya. Amen. Happy Women's Day. Nawatakia siku njema ya wamama, siku yenye mafanikio, siku yenye baraka, siku yenye utukufu, siku yenye kibali, siku ambayo imejawa na kicheko ambacho Baba amekupa kutoka undani wa moyo wako. Nawapenda sana wanadada, wale mko hapa, wale ambao hamko mtakuja baadaye, wale mko YouTube, nyinyi wote nawapenda sana. Happy, happy Women's Day. I love you all, all, all. Na mnajua namna hiyo. Nao wazee wale mko hapa, tugojee Happy Father's Day na itakuwa mzuri, na Bwana awabariki sana. Yeremia 30 mlango wa 16. Leo nataka nikupe neno la kukutia nguvu. Praise the name of the Lord. Nataka nikupe neno la kukutia nguvu. Kuna wakati wa kuangushwa na kuna wakati wa kuinuliwa. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa majuto, kuna wakati wa baraka. Praise the name of the Lord. Kuna wakati wa shida ambazo tunapita. Kuna wakati wa kusahau na shida. Kuna wakati wa kurarukiwa. Kuna wakati wa kuvaa vizuri. Kuna wakati tulivaa kala, leo hatuwezi tukavaa kala, leo tunavaa viatu vizuri. Kuna wakati ulikuwa unanyolewa sababu ya ukosefu wa pesa. Wacha sasa unanyolewa sababu unaona ni style na umechoshwa na design zote za nywele. Imefika mahali unasema nataka ninyolewe. Sasa nataka ninyolewe niweke zile earrings za round. Kama dada yangu anaitwa Shiko Muigai na anakuanga very smart. Si pesa amekosa ya kushukwa. Umeshukwa nywele style zote. Umeshukwa style zote. Imefika to an extent unataka kunyolewa. Praise the name of the Lord. Ukae hivyo. Kuna wakati ambapo ulikuwa unanyolewa sababu ya shida. Leo hii hauwezi ukanyolewa kwa sababu ya shida. Kuna kila wakati na majira yake. Na maandiko inasema hivi, nataka kukunenea kuhusu wale watu ambao kuna wakati wanatudharau. Ndiyo, tunawaomba muendelee kutudharau kwa sababu tuna Mungu mbinguni ambaye wakati tunadharauliwa yeye hawezi akatudharau. Wakati tunadharauliwa, wakati tunachukiwa, wakati hatupendezi, wakati hatufanyiwi hesabu. Imagine, our God is so faithful. Anatufanyia hesabu from January to December, kutoka ile siku tuliumbwa mpaka wakati ambapo tutawekwa chini ya mchanga, anatuheshimu. And that's why Mary Mbugwa, mimi katikati yangu na uhusiano wangu na Mungu sipendi mtu wala kitu kinachoweza kuingia katikati yangu na Mungu. Wapendwa, kama kwamba ni wanadamu ningeaminiwa ningekufa kitambo. Kama ningeaminiwa marafiki ningekufa kitambo. Lakini kuna Mungu anipendaye. Wakati sikuwa na shati mbili anilipenda. Wakati sikuwa na viatu alinipenda. Wewe pia alikupenda wakati ambapo haungependeka. Tukiende Ngai ucio muno. Si upende huyo Mungu sana kwa moyo wako. Situsikizane hivyo, Peter Robert. Wakati ambapo hakuna kijana angekuongelesha, ulikuwa unachuma kahawa, unanuka kahawa, ulifanya biashara hazikusimama, ulifanya mambo ambayo ulinuia yatakuwa msaada kwako hayakuwa. Watu wengi walikudhihaki, watu wengi walikushukia, lakini Bwana Mungu wetu alikupenda kutoka mwanzo, and that's why amekuosha the way you are. Usifikiria kwamba ni kujitolea sana, ni kuthambio thambĩtio nĩ Ngai. Grace Kim, ni kuoshwa, umeoshwa na Mungu. Na ndiposa nataka kunenea wale watu ambao wanatudharau, wale watu ambao wanadharau imani tulio nayo, wanadharau wokovu tulio nao, wanadharau kazi tunayofanya, wanadharau huduma tunazotekeleza. Nataka niwaelezee, hatutaki kupendwa na nyinyi, tuna Mungu anayetupenda. Mwanadamu ni nini utanipenda unipatie sasa? Gutirima. Sibisa ugire ni kaba kwendwo ni Ngai, wendo ũrĩa ũtabuthaga mũndũ nocoke akwende akue kana kũmene ũguo no Ngai ũrĩa ũtakuaga ena wendo wa ndũire etĩkĩra kwendwo nĩwe kwĩ betha na thahabu. Ni heri huyo Mungu. Na hiyo Mungu ndiye nimekuja kukuambia wewe ambaye ulikuwa unalia kwa sababu umechukiwa na boyfriend, hakuongeleshi. Wewe ambaye unataka kujitia kitanzi sababu hauongeleshwi na girlfriend. Wewe ambaye mama uko hapa unasikia ni kana kwamba dunia imepasuka sababu mzee alikufurusha kwa nyumba. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yule ambaye ako mbinguni, unapofanyiwa mahesabu ya kumalizwa, anakufanyia mahesabu ya kuishi sana. Ayubu alipofanyiwa mahesabu na marafiki na adui, wakaona huyu anakufa kwa vidonda ambazo ako naye na kunuka ambaye ananuka. Yeye aliye mbinguni alikuwa anamfanyia maisha mahesabu ya kuishi zaidi na kubarikiwa zaidi. Maandiko inasema mstari wa 16 ya kwamba basi watu wote wakurao wataliwa. Tunaanzia hapo. Nataka tufundishane. Wale watu wanakukura wewe wataliwa. Maana dunia hii kuna watu ambao hutufuata nyuma wakule kile ambacho tuko nayo. And if you are here, huwa unamfuata mtu fulani kwa faida ambayo unapata kutoka kwake. Jihadhari, maana Biblia imesema vizuri sana, wale wakurao wataliwa. Ujiulize siku ya kuliwa utakuwa wapi? Wale ambao hawataki kuona watoto wetu wanasoma, wakisoma mnakimbia kwa waganga, mnakimbia katika nguvu za uchawi, mnakimbia katika nguvu za mairisi, mnajawa na moyo wa wivu. Watoto wetu wanatokomea kwenye pombe, wanatokomea kwenye madawa, wanatokomea kwenye mambo yasiyofaa. Siku ya kurwa kwenu inafika. Sio mimi nimesoma. Na wale mko na Biblia mnaweza weka hapo tuandamane. Because some people watasema, hey, pastor alikuwa na Biblia yake inasema hivi. Ni Biblia inasema wale watu ambao wanakukura wewe, kile gikukiriaga kikurasho kile ambacho ni kikurasho, kile ambacho wanakiweka kinakumaliza wewe, kile ambacho wamekuweka kama kizuizi. Wanajua kile kilikula ndugu yako, wanajua kile kilikuwa dada yako, wanajua kile kilikula ndoa yako, wanajua kile ambacho kilikula mafanikio yako. Siku yao ya kuliwa inafika. Sio mimi nasema, ni Mungu alinena na Yeremia. Na wale watu ambao tumeandamana na wao kwa ile miaka 3 tuko hapa chini ya mti huu, mnajua ya kwamba tumefundishana neno, lakini siku ya leo nataka nikufundishe neno ambalo linakutia nguvu, linanitia nguvu. Wale ambao Walionyesha ndugu zetu pombe, maana hawakuamka siku moja wakaamkia kwa pombe. Wale wote walionyesha watoto wetu madawa, maana hawakusimama siku moja wakaamkia madawa. Wale ambao siku moja walisimama na kukata kauli ya kwamba wataharibu ndoa yako na hautaishi mahali pale, haiwezekani, haijulikani kama ni mama wa bwana yako ama ni baba yake ama ni dada zake ama ni ndugu zake ama ni akina nani. Walipoketi wakafanya mkutano, wakasema ya kwamba ni lazima tusingizie huyu mwanamke maneno machafu na ndiposa atoke kwenye ndoa yake, na hakuna kosa ulikuwa umeifanya. Nataka niwaambie, hamtawekwa chini ya mchanga kabla ya nyinyi kuliwa vile ambavyo mlikula ndoa ya mtu. Wewe ambaye ulienda ukaambia mtu nikopese pesa fulani, ukakula, ukakataa kurudisha, haushikangi simu, haumuongereshi, umembloka. Wacha nikwambie siku ya leo anateseka, na uko na pesa, uko na mapato, hautaki kulipa. Siku yako ya kukuliwa vile ambavyo ulimla, pia wewe siku yako inafika. Wewe ambaye ulienda ukashika msichana wa mtu mimba, ukamdunga mimba, ukamdanganya utamuoa, unavijua vizuri sana haukuwa umuoe. Ulikuwa tu unataka kumfanyia dhambi, ulikuwa tu unataka kuharibu maisha yake. Wacha nikwambie, siku yako ya kuliwa itakapofika, pia nawe utaliwa, maana aliye mbinguni ni yeye anasema maneno haya. Kama uko hapa, kazi yako ni kukula kijana pesa, mzee wa mtu pesa, haumpendi, unamdanganya unampenda, unampeleka hivi, unampeleka chenga, unampigia simu wakati unamhitaji, unampigia simu wakati unahitaji pesa zake, wakati unahitaji kuvushwa daraja. Wacha nikwambie, siku moja kile ambacho kinakukula wewe kitamla yeye. Si mimi nimesema. Because Christians tumeokoka na tunafanya sana. Na hakuna watu wanafiki siku hizi kama Wakristo. Mlevi mtakaa na yeye chini, atakunywa pombe zake, ataenda nyumbani akisema abolishi yake. Kesho hawezi kumbuka venye mlikuwa mnasema. Wakristo wale tunaenda nao mbinguni, Wakristo wale ambao tunatafuta uzima wa milele, Wakristo wale ambao tumewekwa katika zizi moja, Wakristo wale tumewekwa tuombeane, sisi sasa ndio tumekuwa watu wabaya. Haya maandiko hayajaandikiwa mlevi, yameandikiwa kila mtu ambaye anayasikia. Najua leo hatuna amen. Mimi najuanga wakati ambapo injili imechacha na wakati ambapo ukweli umechacha hakuna amen. Lakini mimi hata kama hautasema amen, ukweli nitakwambia ukuwashe kama pilipili. Takuwasha kama pilipili leo mpaka uende utafute mahali maji ukunywe. Mtalipa pesa za wenyewe, mimi nawaambia, sitawadanganya. Mtalipa by fire by force. Mungu wetu hadhihaki. Imesema vizuri sana mstari wa 16. Basi watu wote wakulao wataliwa. Wale wote wanaokukula, walioenda in a certain position, wakaingiza mguu, ufutwe kazi, wa retain your position and seat. Nataka nikuelezee nikiwa chini ya uwepo wa Mungu. Si walikukula, hata wao ni kuliwa wataliwa. And that is the truth. Mzungu anasema what goes around comes around. Huo ndio ukweli ulioko. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama wewe unafikiria kwamba uko mkamilifu sana na kuna mtu mahali ulimfanyia kitendo ambacho hakifai. Judy Wanjiru anasema kwa masikio anachukua note. Endelea kuchukua note. Ulitenda kitendo ambacho si cha dhamana. Ulitenda kitendo kisichofaa na unasikia kwamba uko comfortable in life. You won't be comfortable. I'm telling you. Mimi nasemanga wale watu waliniuzia shamba upepo, wote saa hii wako kwa kaburi. Na mashamba zile walikuwa nazo, zile plot walikuwa nazo wamejengea mpaka watoto wao walinyakuliwa. Never joke with an anointing. Wezi mimi kuja unitapeli, unaniuzia shamba. Saa hii mimi singekuwa nakomboa, ningekuwa mahali naishi na watoto wangu vizuri, nalea kuku, sinunui mayai. Alafu wewe unakuja unanitapeli. Nafikiri milioni 1 kurudisha, kukusanya, kuuza viti mpaka ufikishe milioni 1, unafikiri ni mchezo ndugu yangu, dada yangu? Kuuza viti, kuuza viti. Nafikiri ni kila siku watu wananunua viti za kukalia.
Na mtu ako na kiti, amenunua kiti inamaliza mwaka 3 kwa nyumba. Alafu mimi nimeuza tu, nimejikusanya. Nanunua plot ya 1 million, unakuja unaniuzia hewa. Saa hii wote wako chini ya mchanga. Maana wote waliokukula wewe pia wao watakuliwa. Na sio mimi nimeandika, ni Biblia imeandikwa. Na kile ambacho unakipanda mpendwa utakivuna. Kipanda shuki utavuna shuki. Kipanda fitina utaivuna. Ukipanda unyang'anyi, hata uwekwe chini ya kaburi, watoto wako wataishi kunyang'anywa. Ni mbegu gani hii ambayo unaipanda? Yes, Biblia Kizungu inasema namna gani? Therefore, imepanda ama imeenda wapi? Ndugu yangu nilikuwa nataka nisome hiyo. Therefore all they that devour, they shall be devoured. Kweli ndio hiyo. Wote waliokutendea mabaya, usilie. Ebu endelea kupiga magoti. Endelea kupiga magoti dada yangu, ndugu yangu. Continue praying without ceasing. Nilikwambia ya kwamba kama kuna kitu kizuri ni kupeleka mashtaka yako mbele za Bwana. The only lawyer ambaye anateta bila hongo. Naomi Wanjema, huyo ndiye tu anayeteta bila hongo. Na akulipishi. Na akwambii hii kesi tukishinda utanipatia nini? No. We umeokoka, we ni mtoto wake. Hakuna baba hata mmoja aliye na kichwa timamu na akili timamu anayekubali mtoto wako akateseka. Hakuna. Kwa hivyo baba aliyetuumba anasema nileteeni mizigo yote mlio nayo nami nitawapumzisha. Ina maana gani? Kwa hivyo anaangalia na anajua sana waliotutenda. Pia siku ya kutendwa kwao inafika. Siku ya kutendwa inafika. Anasema hivi mpendwa, hebu sikiliza. Hebu sikiliza. Anasema na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila moja wao. Adui zako zote wataenda kufungwa one by one, wataenda kufungwa. Ni kwa nini anasema namna hiyo? Ni kwa sababu wapendwa, tulipotenda mambo tuliyatenda kwa moyo wa kujipendea, tuliyatenda kwa moyo wa kujitolea, tuliyatenda kwa moyo wa kunyenyekea mbele za Bwana. Na wacha nikwambie siku ya leo, nilikwambia hivyo, kama uko na mtoto wa msichana uko hapa, na wakati atakapokomaa afike kiwango cha miaka 18 na hautaki aharibiwe na wanaume, wacha kuharibu watoto wa wenyewe. Okairĩtu kothe karũgamia nyondo twendaga gũkona. Reke ngwĩre, nĩ kĩrĩa ũhandaga ugo. Unajua ni nini unaweka? Ni mbegu unaweka chini ya mchanga. Sababu ya kweli, unajua ukweli ni vibaya unafanya. Hiyo mbegu ambayo unaweka chini ya mchanga, wakati ambapo mtoto wako atakomaa, utajionea na macho vile ulifanyia watoto wa watu, vile uliwatendea, utajionea na macho, kwa sababu ni maandiko imesema hivyo. Ni maandiko imesema, sio mimi. Kama wewe kazi yako ni kuharibu ndoa za watu, hakuna wakati ndoa za watoto wako zitasimama. Kile ambacho umekiweka chini ya mchanga ni mbegu, na wakati wa mbegu kutimia, unapotoka mbegu inatimia. Kama we kazi yako ni kuharibu vijana wa watu, maana siku hizi kuko namna huyo. Kuna wanawake wameenda training ya kuharibu vijana. Unasahau uko na watoto hawajawekelewa mawe. My God, hawajawekelewa mawe. Na mambo mengine ni sisi tunajitafutia. Shida zingine ni sisi tunajitafutia. Praise the name of the Lord. Kama mama yako alikuwa anauza pombe, uangalie dakika hii vile kunaendaga. Kama watoto wako, kama mama yako ama baba yako ama shosho yako ama guka yako aliishi kuuzia watoto wa watu pombe, aliishi kuwauzia pombe, aliishi kuwauzia bangi, nataka siku ya leo uangalie katika familia ya kwenu. Kama umeokoka na uko ndani ya hiyo familia, okoka, simama vizuri katika magoti na uanze kufanya mpaka kutoa madhabahu, watoto wako wasije wakafuatwa na laana hii. Maana ni yeye anasema adui zako watafungwa wote. Mbona mligeuka kuwa adui ya watu wa Mungu? Sasa nanyi mtafungwa, ili hali nikiwa nimeachiliwa, Mlinifunga kwa wakati wangu, saa hii nimeachiliwa, maana aliyenifungua na kunitetea ni Baba aliyeninukuru na kuniweka hai. Sasa ni wakati wenu wa kufungwa, tutaona jinsi mtakavyotenda na kufanya. Wapendwa, maandiko inazidi na kusema ya kwamba, hebu lisikiliza neno la Bwana, anazidi kusema ya kwamba kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa wote, nao waliokushika wakakuteka nyara, wakakuweka kwenye kigezo, mambo ambayo haukayafahamu. Ulishika mtu ukamuongoza, ukamteka nyara, yani ukateka mawazo yake nyara, ukampeleka kwa biashara ambazo hazifai, akafirisika. Leo hii anasemanga ya kwamba isipokuwa ni fulani ningekuwa mahali fulani. Hata yeye siku moja mawazo yake yatatekwa nyara na kuelekezwa katika zile zile njia, maana Bwana wetu tunayemwabudu ni mwaminifu sana. Our God is so faithful. He is full of mercy. His love endures forever. Kashika mawazo ya mtu ukamteka nyara, unajifanya wewe ni rafiki yake, kumbe ni mawazo yake unayateka nyara, ndiposa ubaki na mke wake, ndiposa ubaki na mme wake. Unamteka nyara mawazo, afutwe kazi, uandikwe fursa yake. Hata wewe hauna bahati, siku yako ya mawazo yako kushikwa nyara, kutekwa nyara yatatimia. Maana anasema wote waliokuteka nyara pia nao siku yao inawadia, nao pia wakatekwe nyara, nao pia wakatekwa nyara, wakapita uchungu ulioupita. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Natumai tunaendelea vizuri. Piro Chawambo, natumai tunaendelea vizuri. Natumai kuna kitu ambacho unashika. Natumai kuna kitu unaelewa. Natumai kuna kitu unajifunza. Jane Kanuthu, that is the only way. The true gospel is weiguithanie na Ngai. Simama mbele za Bwana, jisikizane na yeye, mwambie Bwana, nimekuja na nimekuja kwako Baba, maana nataka nikawa na ukamilifu katika mambo niyatendayo. Yani nyayo utakazoziasha ni nyayo kamilifu. Anasema ya kwamba waliokuteka nyara watatekwa nyara. Nataka nitangaze hivi, hata magonjwa yote yaliyotushika nyara, magonjwa yaliyoteka familia yenyu nyara, magonjwa yakateka baba yako nyara, yakateka mama yako nyara. Kuna roho ya pombe iliteka kwenyu nyara, roho ya kutofanikiwa. Kuna siku ya maroho haya andero marore medio kana nyama ngukiria. Haleluya! Kuna siku maroho haya yatakapo pia stekwa nyara. Mutiranyita? Yani kuna kispiriti kilikuja kwenu, hamuwezi mukasonga mbele wala kuendelea. Mko kazi wote, mko kazi, all of you, your brothers and your sisters, even your mother, even your father. Hata kama hawako kazi, wanauzanga kamaziwa, lakini boma yenu kuna roho imeiteka nyara. Kuna shida ambayo hamuwezi mkaendelea, muikaraga handu hamwe ta ng'ondu. Ndiũĩ kana mũrĩ muona ũrĩa ng'ondu ikungutanagĩria. Sijui kama mshaona ona kondoo. Wacha nitumie Kiswahili sababu ya wapendwa wetu ambao hawasikizi lugha ya Kikuyu. Sijui kama ushawahi ona kondoo. Kuna wakati kondoo wanakusanyika mahali pamoja, mama, watoto, kondoo kama 20 wameangalia mahali pamoja, vichwa zote wameangalia rami ama mahali chini kwa mchanga. Mshawaiona namna hiyo? Have you ever seen that? Let us talk. I trust Pillar of Art is a talking church. Let us talk. Mshawaiona hivyo? Kuna pepo kama hiyo kwenu, inawakusanya pamoja kama kondoo. Mko kazi mpaka kuweka gate kwenu ni shida. Kushikana nyote mchimbue chooni ni shida, hamuwezi mkasikizana. Huyu akiitishwa helfu anasema itisha Wambui kwanza. Yule mkuu ama mmoja tu akikataa kutoa, ile mipango yote mlikuwa nayo inakuwa abolished. Ah, you are not getting this one. Amen. Hiyo mipango yote inakuwa abolished. Imagine kitu unaweza kufanya peke yako, Bethi Karumbi, Kwa kwenu sababu umebarikiwa, ni lazima hiyo roho iwakusanye kama kondoo, msikilizane vizuri ya kwamba tutajengea mama. Hata hiyo siku ya kujenga ifike, na mnafungua WhatsApp mpaka your brothers wana left. Rikayanda babu, may heaven protect us. May the heaven protect us in Jesus name. Mnafungua mpaka WhatsApp, mnakosania 1,000 shillings only. Wote mna left group, mnaacha baba na mama kwa group. All of a sudden mkifilisika, huyo amefutwa kazi, huyo hayuko kazi, huyo amesimamishwa, mnarudi tena kwa group, mnaanza kupanga mambo ili hali hamna pesa. Kuna roho ambayo inawatawanya kila wakati ambapo mmebarikiwa. Hiyo roho ya kuwateka nyara mawazo yenu na ndoto zenu, hata hiyo tunaikemea siku ya leo, na tunatangaza ya kwamba kuna siku ambayo hayo mawazo yatatekwa nyara, na ndiposa muweze kutoka katika hiko kifungo, na ndiposa muweze kuendelea, na ndiposa muweze kubarikiwa, na ndiposa muweze kuinuliwa. Muna roho sana ya kupendana, muna roho sana. Inafika to one point unashika simu, unampigia your brother, unamuuliza Mwangi, tunaulizananga nini na wewe my brother? Tumezaliwa na mama moja. Unapigia dada yako, namwambia tumezaliwa pamoja, tunaulizanga nini? Mnasema sasa hiyo mambo acha ishe. Mnaanza discussion. Mnaanza discussion. Kuna watu hapa hamuongeleshani na dada zako, hamuongeleshani na ndugu zako, na hakuna kitu mnaombana. That spirit ambayo ya chuki iliingia katika familia, nataka nitangaze ya kwamba kuna siku ambayo hiyo chuki itashikwa na kutekwa nyara na kuwaondokea na kufungwa, na itakapofungwa hapo ndipo utakapopata chance ya kuendelea, ya kutenda mambo, ya kufanya mambo. Mkiwa familia, mkiwa pamoja, mtaendelea, mtatenda, mtafanya. Kuna roho ingine iliteka mawazo yako nyara. Unajengaga kutoka Januari mpaka Disemba. Unajengaga kutoka Januari mpaka Disemba. Mungu alikupatia shamba. Unasema Januari nitajenga. Unasema Januari nataka pastor, baka unanipigia simu unasema, pastor, mimi nataka uniombee kwa sababu mwezi wa February nataka kuanza kujenga. Wacha February ifike. Akili hiyo inakutoka. Pesa inaenda hivi, ingine inaenda hivi, kuna spirit iliteka nyara mapato yako. Kuna roho iliteka mapato yako nyara. Nataka tuongee siku ya leo na tusikizane kama kanisa ya kwamba we declare by the blood of Jesus, kama vile Biblia imesema, walioniteka nyara watatekwa nyara. Hayo maroho yaliyokuteka nyara hauwezi kuendelea. Kuna siku hayo mapepo yatatekwa nyara, na sio tena ni leo, in Jesus name. Kuna roho ingine hauna favor, unafutangwa kazi tu na hujakosea. Wewe una bidii, hakuna mtu aliye na bidii kama wewe. Mpaka tajiri anakuambianga, nakwambia oh, fulani, nyumba hii haijawahi ingia msichana ana bidii kama wewe. Wewe ni msafi, unajua kupika, unajua kukaa na watoto, watoto wangu wanakupenda. But all of a sudden ni yeye aliyekuambia na kinywa chake, kabla ya kwenda miezi 3 unasikia kwamba amekwambia sikutaki katika hiyo nyumba, hauna kibali. Hiyo roho inateka kibali chako nyara, lazima ikuondokee, lazima ikuondokee. Maandiko inasema na ndiposa uingie katika kijiji, ni lazima uingie katika kijiji na umushike mwenye kijiji na umfunge, no nginya wohe mundu karau. Kwa hivyo ni lazima hiyo pepo kwanza ifungwe, na hiyo pepo inapofungwa utaweza kuendelea. Wakati ambapo unaenda katika boma ya mtu, mahali ambapo kuna mbwa, mbwa waanze kubweka ukiwa kwa gate unaitana, ni lazima mwenye nyumba atoke kwa gate, kwa nyumba, ashike mbwa azifungie, ndiposa uweze kuingia. Kuna maroho yanakaa kama mbwa na hauna mtu wa kushika ile mbwa ndiposa uingie. Unapoenda kupita, mbwa zinaanza kubweka.
In the spiritual there, kuna hizo mbwa katika ulimwengu wa kiroho zinawika, zinaitana kila dakika, zinaitana kila mahali. Wakati ambapo unaenda kujenga, umbwa zinaanza wo, wo, wo. Unaenda kuolewa, zinaanza wo, wo, wo. Oh God, may you help me my Father. Kuna roho ambazo zimekuwa zikibweka, wewe unaogopa, unarudi nyuma. Wakati ukienda kwa geti ya mtu uitane, umbwa zibweke, ukose mtu wa kushika mbwa, hauwezi ukaingia katika ile lango, hauwezi ukaingia mahali pale. Hivyo kama ni kazi ulikuwa umeambiwa utaajiriwa, kumekosekana mtu wa kukuitika, hauwezi ukaingia, maana mbwa zinabweka, ndiposa uogope. Mbwa zote ambazo zimekuwa zikibweka katika maisha yako, unaponenda kukanyanga hatima, unaponenda kukanyanga hatua, unaponenda kuanza mjengo, unaponenda kuanza ndoa, unaponenda kuanza biashara, unaponenda kuanza ile project, kuna mbwa inabweka, mbwa ya makesi imekuvuta nyuma, imekufunga mahali. Nataka nitangaze chini ya uwepo, kuna maroho ambayo yanatuteka nyara. Ni lazima Baba akayateka nyara, na ndiposa pia tukaweza kuendelea katika njia hii ya wokovu. Rika yanda baboshe kirima yanda. Hili neno si la kila mtu. No, this is not. Hili neno si la kila mtu. Kuna wale ambao siku ya leo ni wakati wanajielewa, ni wakati wanajitambua ya kwamba kuna mapepo yaliyowateka nyara. I declare by the blood of Jesus, any spirit hindering your blessings, it must bow down so that you can be able to go further. Ni lazima Mungu akuje atushikie mbwa iashe kubweka, na ndiposa tuweze kuendelea mbele. Every year unahesabu ile pesa imeingia kwa mkono wako, ukihesabu yale mambo umefanya, hakuna. Kuna pepo fulani na meza pesa zako. Lazima hiyo roho tuiteke nyara. Lazima hiyo roho tuiteke nyara, na ndiposa sisi pia wapendwa tuweze kuzama, tuweze kuendelea at least mahali ambapo hatujafika. Si kwamba hatufiki. Umekuwa ukiona ni wapi unaendanga. You have a plan. You have even a plan. Umeenda mpaka kwa plana, amekuchorea mpaka nyumba. Hizo makaratasi umeweka kwa chini ya kitanda. Hivi ya here. Inua mkono wako tuombe. Hiyo mapepo lazima itekwe nyara. Itekwe nyara. Plan sio Patrice. Hauko umetengeneza hiyo plan, hauko umeenda kuchorewa nyumba uweke chini ya gondoro ulalie hapo ati ndio mattress. No, it was not like that. Ulikuwa umechorewa nyumba ndiposa uanze kujenga. All of a sudden pepo ikakuja ikateka nyara mawazo yako. Unasikianga ukiwa comfortable, unasikianga ukiwa comfortable na unaona mambo yako sawa. Hiyo mambo haiko sawa, haiko sawa, na ninasema haiko sawa. Nataka kuomba nao watu wanainua mikono. Kuna wakati ambapo ungeenda uchore nyumba, urudi uchukue plan uweke chini ya mattress. Eh? Inaongezea kitu gani kwa mattress? Wewe unaonanga tu ni kawaida. Wewe unaga hena gathina. Hauonangi kuna shida. Hauonangi kuna pepo ambayo ilishika hiyo plan yako nyara. Na kama uko mahali unaweza chukua hiyo plan na kuichukua juu, inue tuombe. Kimbia kwa kabati toa. Kimbia kwa mattress toa. Leta tuombe. Mungu hawezi kupatia shamba ati alikupatia shamba, umeenda umecholewa nyumba umekuja. Hiyo ni pepo iliteka nyara ndoto zako. Pepo iliteka nyara. Na ndipo sababu Biblia imetuambia siku ya leo ya kwamba ikasema vizuri Biblia, wote waliokuteka nyara wakiwa watu, wakiwa mapepo, wakiwa maroho, ni wakati wao wa kushikwa na kufungwa. Sasa mapepo haya yanafungwa leo, ndiposa uanze kujenga. Pesa zako zimekwama mahali. Nasema siku hizi pesa hizi itakwamuka siku gani? Ni lazima zikwamuke, uanze kutenda vile ambavyo ulikuwa na agano la kutenda. Baba, ni asante kwa mikono ambayo imeinuliwa. Hawa ni watu walicholewa manyumba, wakaweka plan Chini ya vitanda, wengine wakaweka kwa kabati. Haikuwa hivi. Wakienda kuchora walikuwa na mpango ya kwamba wanakuja kutekeleza ndoto yao. Sasa Bwana, kwa sababu neno lako limetuambia wote waliotuteka nyara watatekwa nyara na sisi tuashiriwe. Natangaza watu hawa wakaachiliwa, faili hizi zikaachiliwa, pesa zao zikaachiliwa, nayo mapepo ya aina yote yaliyowateka nyara naomba yakatekwa nyara na sasa kuwekwa mahali tulikuwa tumefungwa, ndiposa tuendelee na safari ambayo tulikuwa tumeanza. Ni wewe ulikuwa umetupa idea, ni wewe uliokuwa umetupa mawazo, ni wewe ambaye ulikuwa umetupa pesa za kununua plot, ni wewe utakapatiwa za kujenga, utawapatia za kujenga. Tunakataa shetani, hatuna ushirika na wewe. Nabarikisha kila karatasi ambalo limeshikwa hapa. Wengine wako mbali, karatasi liko nyumbani. Roho wako anatanda kila mahali, anatawala kila mahali. Ninaomba ya kwamba kuashiriwa kwa baraka za watu wako. In Jesus name tumeomba na kuamini. Oh, haleluya. Biblia inasema ya kwamba tunapoendelea, nimesoma 16 peke yake. Na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Wale wengine nao wanakuindanga kila siku. Wakisikia unafanya kitu fulani wanakuinda wakajue. Mungu anasema atawafanya mawindo. Sijui kama ushawahi, wale watu mnaangalianga sinema. Mnaangalia zile sinema adventures. Kuna sinema zinajulikana kama adventures. Watu wameenda kwa msitu, wameenda kuinda mnyama fulani. Ule mnyama wameenda kuinda na watoa mbio. Hivyo ndivyo Mungu anasema itakuwa kama video, kama drama. Ni kwa nini? Wote ambao kuanzia dakika hii wamepanga mipango ya kukuinda, wamepanga mipango ya kuinda baraka zako, wamepanga mipango ya kuinda wokovu wako, wa kuinda watoto wako, wa kuinda ndugu zako, wa kuinda dada zako, wa kuinda kazi yako, wa kuinda mapato yako. Kama ni kesi ambayo imepanga kukuinda, kama ni kesi imefanya kuinda pesa zako, kama ni maroho yanataka kuinda ndoa yako, kama ni mapepo yanataka kuinda kile ambacho Mungu amekupa, maandiko inasema wewe ndio utageuka kuwa mawindo. Maandiko inasema wewe ndiye utageuka kuwa mwindaji, maana utawawinda wanaokuinda. Ah, you're not getting this one. Sasa wote ambao wamechukua mishale, wamechukua mikuki, wamechukua uchawi, wamechukua mairisi, wamechukua nguvu za kiganga, ndiposa wakuje wakuinde. Wewe ndio sasa utawawinda, watageuka. Sio mimi nimesema. Ah, zimeandikwa hapa katika Biblia. Ama ninasoma wapi mimi? Si mimi nasoma katika Biblia. Kwani masaa zimeenda haraka aje? Si mimi nasoma katika Biblia bwana. Hebu sikiliza, nimetangaza wewe ambao uko hapa. Kuna watu ambao wanakuinda na haujui. Kuna mapepo yanakuinda katika na haujui. Katika magoti yatageuka kuwa mawindo yako. Sisi siku moja tushaenda kuinda sungura na umbwa zetu. Tukasikia umbwa zimerudishwa mbio. Tukajua ukisikia umbwa zimeletwa mbio sio koseo. Na sisi ni kuwekelea, ni kupanda. Kumbe zilienda mahali zikapata hippopotamus. Hippopotamus akazitoa mbio. Tulisaidiwa kwa kupanda juu ya miti. Wawindaji wamegeuka kuwa wawindwa. Hivyo ndivyo natangaza. Any spirit hunting you, any spirit hunting you, wewe utaihunt. Na utakapoihunt utaishika na kuwekelea chini ya miguu yako na kuikanyanga, sababu umepatiwa nguvu and authority. Maandiko inasema utakanyanga nyoka hawatakuuma. Umepatiwa nguvu. Kwa hivyo kama kuna pepo inawinda baraka yako, kama kuna pepo inakuunda wewe, inakuinda wewe, kuna pepo Inawinda kile ambacho Mungu amekupa wewe. Sasa ndio utakayeinda hiyo pepo kwa jina la Yesu Kristo. Na utakapoiwinda ni kuishika, kuiweka chini ya miguu yako, kuikanyaga, kuishoma moto, kwa sababu kile ambacho Mungu amekupatia ni roho wa ujasiri, sio roho wa kuogopa. Tuaseme amen. Wewe haujui namna hiyo ya kwamba kuna watu wanawinda winda winda. Wewe, you don't know that. Kwani hamjui hivyo wapendwa? Kuna pepo huwa zinatuwinda kila mara na kila wakati. Ndũrĩ wona mũndũ ũhĩtanaga nawe ũrĩ rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, agũra cati ũkagũra. Hujawahi ona? Ukishukwa anashukwa, hujawahi ona? Eh? Kama sasa wanadamu wanafanya hivyo, unafikiri pepo ndio inafurahi kwa sababu ya kufanikiwa kwako? Lazima akuinde usiendelee. Lazima akuinde usifanikiwe. Bwana atukuzwe na inuliwe. Kwa hivyo pepo zote za kila aina zinapotuinda kukiwa machweo, zinatuinda kukiwa mchana, zinatuinda kukiwa jioni, ni sisi tutaziwinda sasa. You know why? You know why? Kwa sababu tunaye mwabudu, kwa sababu tunaye muinua, kwa sababu tunayemtarajia, kwa sababu tunayemwabudu ni Bwana aliye na nguvu na Mungu asiyebadilika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndiposa nilikwambia siku ya leo, Mungu alikuwa amenipa neno la kuwatia nguvu, alikuwa amenipa neno la kuwahimiza, alikuwa amenipa neno, haleluya, la kukutia ujasiri. Sasa nataka nitangaze kwa sauti, wale ambao huwa mnawindana na Wakristo hawa, msipobadilika tunageuka kuwawinda. Na tunapowawinda mjue hatuko peke yetu, tumeongozwa na Baba, maana hatuwezi tukajiongoza. Tutawatoa mpaka kwa zile mashimo ambazo mumekaa, zile mashimo ambazo mumekaa tutawatoa huko. Hatuna bargain, we don't have a bargain with those people who keep on hunting us day by day by day. No, we have to finish this business and we go to the other one. Kwa hivyo natangazia pepo za kila aina. Pepo tegeni masikio. Natangazia pepo za kila aina. Pepo tegeni masikio. Mumekuwa mkituwinda sana, mkiwinda ndugu zetu, mkiwinda wazazi wetu, mkiwinda kazi tumepewa, munawinda kila baraka tuliyo nayo, munawinda kila juhudi tunayoitekeleza. Kuna wakati unafika, wakati unafika pia na nyinyi mnakimbia mbio mliotukimbiza. Wakati wetu wa kutulia ni sasa. Wapendwa, usikufe moyo. Kuna Mungu aliye mbinguni anakuambia ya kwamba nakutetea na kupigania na kushika kwa mkono wako wa kuume. Ah, woi mwathani, narĩ korwo mwaiguithĩka ũrĩa Roho wa Ngai aranjiguithia. Ni heri mngesikia vile Roho Mtakatifu wa Bwana navyo nihudumia, ya kwamba kuna watu hivi leo, kuna mambo ulikuwa umejaribu sana yalikuwa yameshindikana. Lazima waliokuwinda uwawinde, waachilie kile ambacho walikuwa wamekishika kwa mkono wako. Tulisema mwaka huu, Liz Mill, mwaka huu hatuteseki tena. Catherine Wanjiru, mwaka huu hatuna bargain na shetani. Priska Muthoni, mwaka huu ni lazima baraka zetu ziachiliwe. We are not bargaining with our enemies anymore. Mapepo mufilisike, mapepo mpate moto, mapepo mtuondokee. Sisi ambao tumesimama na wokovu na uhakika na njia ya ukweli, we have God in heaven. Tunamtumikia Mungu ambaye habadiliki. Amen. Emily, are you getting this one? May those demons catch fire in Jesus' mighty name. May them catch fire. Yale magonjwa ambayo yalikuwa yanatuwinda, sasa Mungu ametupa Roho Mtakatifu, tutawinda magonjwa na kuyakemea. Kila wakati baba ni mgonjwa, kila wakati mama ni mgonjwa. I was telling God no. Tumeombea wazazi wetu sana katika ugonjwa. Leo hako hospitali, kesho ni mama, kesho baba ya fulani, kesho mama ya fulani. Pastor ndugu yangu ako hospitali, dada yangu ako hospitali, Mtoto wangu ako hospitali, pastor, niko hospitali nawekwa maji, niko hospitali nawekwa damu. Nataka nitangaze nikiwa chini ya uwepo, sio mimi nimesema, ila ni maandiko. Tumesoma katika Yeremia mlango wa 30 mstari wa 16, imesema ya kwamba waliotuwinda nasi tutawawinda. Ni wakati wetu tukiwa tumejazwa na Roho wa Bwana kuwinda magonjwa yote yale yamekuwa yakimeza pesa zako. Hauwezi ukaendelea sababu kuna roho inawinda pesa zako. In Jesus mighty name. Katika uwezo wa Baba aliye mbinguni, katika nguvu ya Mungu aliye mbinguni, ni ya kwamba tumepewa nguvu na mamlaka. Tumepewa nguvu na mamlaka. Today is my day. I can feel that. Nahisi ya kwamba katika kanisa hili, nahisi ya kwamba katika Wakristo mko hapa, nahisi ya kwamba kuna Roho wa Mungu anayetamalaki na kutawala. Wacha neema ya Mungu ikuongoze katika kila hali na katika kila jambo. Wakati ambapo utajua wewe ni mtu wa dhamana, wakati utajua ni kitu gani umekibeba, wapendwa, hautateseka tena. Wapendwa, hautapata shida tena, hautapata dharau tena. Utajua ya kwamba aliyenihukuru, aliyeniumba, aliyeniita, aliyeniweka, rikayanda babo shekerimayanda babo, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati wa kuwinda mapepo ya kila aina yamekuwa yakiindana nasi. In Jesus name. Oh, how I love you God. Wema wako na utukufu wako zinanitosha mimi. Wema wako na utukufu zinanitosha. Nataka mtu ainue mkono aseme ni wakati wangu wa kuwinda maadui. Ni wakati wangu wa kuwinda wawindaji. Nataka mtu aseme hivyo. Ni wakati wangu wa kuwinda wawindaji. Maana si mimi nimeandika. Ni niĩ ndandĩka ika twathoma na inyuĩ. Nĩ mwahota gũkiuga ĩ pastor, we niwe wandĩka, niwe wauga. Ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩ, ni mimi nimeandika ama tumesoma na nyinyi ya kwamba wale ambao wamekuwa wakiniwinda sasa ni mimi nageuka kuwawinda. Kwa hivyo akiwa mwanadamu, akiwa roho, akiwa mnyama, akiwa ugonjwa, uturaga ucaragio, uturaga we uhitagwo, umekuwa ukiwindwa na madeni. Sasa ni wakati wako wa kuwinda madeni uyalipe. Ni wakati wetu wa kuwinda wawindaji. Sawa sawa? Tũraiguithania kanitha wa Gĩtugĩ kĩa Ngoro. Tunasikizana Pillar of Heart Worldwide. Ni wakati wako sasa wa kuanza kuwinda madeni. Hautawindwa na madeni tena. Hata wewe unaweza winda madeni uyalipe. Ukiwa umeinuliwa, ukiwa umebarikiwa, umekuwa ukiwinda wanaume. Ni wakati wa wanaume kukuwinda sasa. Wamekuwa wakikuwinda wakutumie. Hautatumika tena. Hautatumika tena. In Jesus name. Nataka niombe. Nataka niombe. In Jesus name. Nataka mtu ainue mikono yake juu tuombe. Na tuombi sana. Tunaomba dakika moja tu. Inua mkono wako tuombe. Nakushukuru sana Baba kwa wema na utukufu wako. Asante kwa maneno ambayo umetupa katika Yeremia 30 mstari wa 16 peke yake ndiyo tumesoma. Na tumemalizia na neno ambalo lina nguvu sana, ya kwamba utatufanya wawindaji. Baba, ninaomba kila mmoja wetu ambaye ameinua mikono yake, unajua ni maroho ya aina gani, ni matatizo, ni mashida ya aina gani yamekuwa yakimuinda, mugeuze kuwa mwindaji. Akayawinda, akayashika, akayashinda, akayakanyaga na kusimama juu na kuweka bendera ya mbinguni, bendera ya ushindi, kwa vile neno lako lilivyo. Wewe ni mwamba, mwamba uliye imara. Wewe ni Mungu, Mungu uliye mtakatifu, wewe ni Baba usiyebadilika. Naomba neno hili ambalo ni mbegu imepanda ndani yetu, ulifuate, ulifuatilie, ulinyunyizie maji, limee, likomae, litoe mbegu. Na ndiposa Baba, neno hili likathibitika ndani ya kila mmoja wetu ambaye amelisikia dakika hii na atakaye kuja kulisikiza baadaye, na mpaka wale wamelisikiza kutoka YouTube, wote nawaombea baraka na utukufu. Sisi ni watu wako, tumekataa kuteseka, tumekataa kuwindwa, tumekataa kufungwa. Umetuambia maneno matamu sana na maneno mazito. Baba tubariki, Baba tusaidie, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una utukufu. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amina kwa moyo wa kujitolea sana. Najua kwamba Bwana